Profesa marafiki zangu, lakini maprofesa, lakini kueleza namna gani tumeweza na tuna kila sababu ya kusema tumeweza. Tulipeleka ushuhuda wetu Wizara ya Afya takriban mara 4. Hatukuona kasoro wala hatukukosolewa, tulipongezwa. Lakini umefika wakati sasa wa kumthibitishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tumefikia hapa. Ndio nukta muhimu ambayo nataka kuifanya. Lakini nimekushirikisha na wewe kama rafiki yangu, jamaa yangu, ndugu yangu au Mtanzania mwenzangu, unataka T.R.Msigwa azungumze mwezi huu au azungumze mwezi unaofuata. Sasa hivi kilichobaki ni kuona je, ule mstari utarudi? Kwa hiyo wale watu ambao mstari haujarudi, nilipenda nitoe ushuhuda wa watu 30 au watu 15 kumthibitishia kiongozi wangu wa nchi ambaye anatutawala kwa jambo. Na mimi jambo naliweka wazi kwa sababu mimi nimejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na naamini Mungu atanilinda, kwa sababu sio kila jambo linawekwa katika mtandao au linasemwa, kwa sababu duniani hatutakiani mema. Duniani tunapenda sana kukanyagana na kufanyiana uadui, na ndio tatizo la Waafrika jinsi lilivyo. Huwezi kufurahia mafanikio na neema ya mwenzako, wewe utajitahidi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha mwenzako hawezi kupiga hatua, hasa kwenye jambo kubwa kama hili limewashinda watu wengi. Kama profesa fulani yuko kwenye kundi fulani, namna gani anavyotupiga vita kwa kusema yeye alishindwa ndo profesa, vipi sisi tuweze ambao sio maprofesa? Ni jambo la ajabu sana kuona mtu ana mawazo namna hii. Kwa hiyo nisiwachoshi, nimalize maneno yangu kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kupata fursa ya namna hii, lakini niwapongeze wale watu ambao tulishirikiana nao. Wao walichangia 50%, mimi nikachangia 50%, tukaweza kutoka hatua fulani tukaenda hatua nyingine. Niwapongeze kwa ushirikiano huo, na nilisema na niseme tena kwa mara ya mwisho, na ndo namaliza kipindi changu cha siku ya leo. Kwa mwaka tutakuwa tunatoa msaada mara moja, yani wagonjwa wanachangia 50%, T.R.Msigwa anachangia 50%, mpaka pale tutakapopata mfadhili bila kumuomba. Maana T.R.Msigwa ni mzito sana wa kuomba. Kumpata mfadhili bila kuomba ambaye naye atasema bwana, na mimi nataka nichangie watu 10 au watu 5 au watu 20, kama alivyofanya rafiki yangu mmoja yuko Zanzibar. Yule ndio alinichallenge kwa sababu alikusanya watu akawalipia na akaona. Ile ndio challenge, sio haya maneno ya usutwa usutwa, oh, si tafiti. Tafiti ni kutafuta, sitaki kusema mengi kwa sababu muda wangu sio rafiki. Kwa hiyo ukisikia ofa ujue sio ya T.R.Msigwa. Inawezekana watu wakatumia jina langu, najua watu wanatumia jina langu, lakini T.R.Msigwa atakuwa anatoa ofa kama Mungu anamjalia kufika baada ya siku 10 ya mwezi wa Ramadhani, T.R.Msigwa atakuwa anatoa ofa. Na bahati nzuri nafurahi, ofa hii imekutana na imani mbili. Wenzetu nao wako katika mfungo na wenzetu wengine wako katika mfungo. Kwa hiyo watu wote wamepata ofa hiyo pasipo mashaka yote yale. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine na kunisaidia kuyasema haya na kuniwezesha. Nafikiri kwa haya machache nitatuma ujumbe huu kwenye namba zote za WhatsApp. Tafadhali tuvumilie, kwa sababu lengo tunataka tuone tatizo liko wapi ili turekebishe kabla sijakutana na vyombo vya habari. Na baada ya hapo T.R.Msigwa atakuwa na ziara mkoani Morogoro. Takribani tutajitahidi tuweze kufika wilaya zote 4 kama Mungu atatusaidia. Na tutakuwa na kukusanya, kuzungumza na watu, maoni, watu wazungumze namna gani tumewasaidia, ushuhuda, kwa sababu tulishafanya takribani mara 4 kwa niaba ya kupeleka Wizara ya Afya kuonesha ubora na ufanisi wa dawa yetu. Tulichopata Wizara ya Afya ni kusifiwa tu, na hatukuhitaji msaada wote, tunataka kuonesha kile tunachokifanya uhalisia wake ukoje. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kwa kunipa afya njema na kuniwezesha kuyasema haya, na niwapongeze wote wanaotusaidia ushauri, wanaotusaidia kwa hali na mali. Yani Msigwa hapa bwana, hebu badilisha Kiswahili, Msigwa hapa hivi, Msigwa hivi. Niwashukuru sana sana kwa kuyaona hayo na kutusaidia, na bado tunayahitaji hayo ili tuweze kufika mbali zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini dua zenu Tunaziomba sana dua zenu, tunaziomba sana ushauri wenu, tunauomba sana ushirikiano wenu, tunauomba sana. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.